Yes, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na nikukumbushe ama nikusihi, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi yenye rangi nyekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama nagusa hayo maandishi hivi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama nagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na baada ya mambo mawili matatu ama mambo mengi sana ambayo yanaendelea kunako vilabu vingi sana nchini ama kunako ligi yetu ya NBC, siku ya leo klabu ya Yanga imeweza kutoa fixtures ama jumla ya michezo sambamba na ratiba kamili ya michezo yote ambayo anakwenda kucheza mwezi huu, mwezi wa 10, ambapo kwa mwezi huu wa 10 klabu ya Yanga inakwenda kucheza michezo sita pekee. Na mchezo wa kwanza kucheza ni mchezo ambao utakaoenda kuchezwa siku ya tarehe 3 mwezi huu mwaka 2022. Ni mchezo ambao utacheza kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo utakaochezwa majira saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tarehe 8 mwezi huu mwezi wa 10, mchezo wa pili klabu ya Yanga itakwenda kucheza ni mchezo ambao utacheza ni mchezo wa CAF, na mchezo huu ni kati ya Al Hilal dhidi ya klabu ya Yanga. Mchezo utapigwa majira saa 10 za jioni kwenye uwanja ule ule wa Benjamin Mkapa. Na mchezo unaofuata ni mchezo wa tatu ambao ni mchezo wa marudiano, mchezo ambao klabu ya Young African utasafiri kuelekea nchini Sudan kwa ajili ya mchezo wa marudiano kati ya yeye na Al Hilal. Mchezo huu utapigwa mnamo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka huu 2022 kwenye uwanja wa kule ambao unapatikana kule Sudani ambao unajulikana kwa jina la Al Hilal Al Mabur. Mchezo huu utapigwa mnamo majira ya saa 10 za jioni. Na mchezo unaofuata ni mchezo wa 4 ambao klabu ya Yanga utacheza ni mchezo wa ligi kuu, mchezo wa NBC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 11 za jioni kwenye uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Mchezo huu utapigwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022. Ni mchezo kati ya Young African dhidi ya Simba Sports Club. Na mchezo wa tano, mchezo ambao utapigwa ni tarehe 26 mwezi huu wa 10, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 za usiku kwenye uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Mchezo ambao utapigwa ni kati ya Young African dhidi ya KMC. Na mchezo wa mwisho ama mchezo wa sita kwa mwezi huu ni mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 29 Oktoba na tarehe 29 mwezi huu mwezi wa 10 kati ya Young African dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utapigwa majira saa 10 za jioni kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa maana hiyo kwamba hii ni jumla ya michezo yote ambayo klabu ya Yanga inakwenda kushiriki ama inakwenda kucheza kwa mwezi huu mwezi wa 10, na maana kwamba kwa mwezi mzima klabu ya Yanga inakwenda kucheza michezo sita pekee. Mchezo wa kwanza ni mchezo ambao utapigwa tarehe 3 mwezi wa 10 2022. Mchezo wa pili ni mchezo utakaopigwa tarehe 8 mwezi wa 10 2022, na mchezo wa tatu ni mchezo utakaopigwa tarehe 16 mwezi huu mwezi wa 10 mwaka 2022, na mchezo wa nne ni mchezo utakaopigwa tarehe 23 mwezi huu mwezi wa 10, na mchezo wa tano ni mchezo utakaopigwa tarehe 26 mwezi huu mwezi wa 10, na mchezo wa sita ama mchezo wa mwisho ni mchezo ambao utakaopigwa tarehe 29 mwezi huu mwezi wa 10. Bana kwamba hiyo ni listi za mechi ambazo klabu ya Yanga atakwenda kushiriki ama atakwenda kucheza kwa muda huu wa mwezi wa 10. Yapi maoni yako kuhusiana na ratiba hiyo ambayo klabu ya Yanga ameweza kuiposti? Kipi ambacho nabashiri huenda kikawa matokeo halali ya klabu ya Yanga dhidi ya wapinzani wake? Fanya kama naangusha comment hivi kwa lolote ambalo tumeweza kulisikia kutoka kwenye hii video. Angusha comment yako hapo, na kama ikitakiwa kuijibu bila shaka tutajibu. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.